Wakaenda vituo vitatu wakamkosa. Siku ya pili asubuhi nao tukaamkia wenyewe kumtafuta. Kila kituo tunachoenda tulimkosa. Kaniacha na mtoto mdogo, sina msaada wowote. Mwanangu anaumwa leo siku ya tatu sijapata dawa. Niko nahangaika mwenyewe, naye ndio msaada wangu. Sijui nani anisaidia, sijui nampataje. Nimehangaika kila kona sijampata. Mama Samia, waandishi wa habari na kama, naomba mnisaidie kumtafuta mume wangu. Niko na mtoto mdogo, sijui naishi vipi, sijui nampataje, sijui mwanangu namlea vipi. Naomba mnisaidie, niko chini ya miguu ya
Tumekuwa tukisisitiza kwamba lazima tuwe na chombo cha juu ya polisi. Hatusemi kwamba polisi ndio wanafanya vitendo hivi, na labda ni mnukuu leo kulikuwa kuna kipindi fulani ambapo msaidizi wangu mmoja alikuwa anaongea kwenye redio moja, alisema kwamba matukio haya yanasababishwa na kukamata vibaya bila kufuata sheria kwa baadhi ya maafisa, kwa mfano polisi. Kwa hiyo kama wakikamata bila kufuata utaratibu, inatoa mwanya kwa watu wabaya wengine, labda ni majambazi, kutumia njia hiyo hiyo. Kwa hiyo hutatofautisha huyu aliyenikamata au aliyeniteka ni polisi au ameniteka mtu mwingine jambazi. Kwa hiyo kama kungekuwa kuna chombo kingine cha kuisimamia polisi, an independent oversight authority kama ile ya Kenya, maana ile itaweza kuchunguza kwa uhuru zaidi, kasema tukio hili alikamata polisi au alikamata jambazi tu ambaye alijiita polisi. Kwa hiyo tukipata hicho chombo itakuwa kizuri, kizuri sana, na ni chombo cha kikatiba kabisa. Huwa sio chombo tu ambacho ni cha labda cha kuteuliwa leo na kuondoka kesho yake. Ni cha kikatiba kama ambavyo ilivyo Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Mimi naona itasaidia. Na saa nyingine utekaji ni unafanywa na mtu wa kawaida ambaye sio polisi wala sio nani, lakini kama polisi itakuwa na chombo juu yake, maana itapewa jukumu la kufuatilia hawa watu au watu binafsi ambao wanakamata na kuteka watu.
Maswali lingine, mimi niko na swali. Naitwa Rosemary, niko The Citizen. Mfano kuna huyu Sativa ambaye alitekwa kule Tabora na kuna wengine ambao pia walitekwa na waliweza kupatikana baadaye. Ripoti zinaonyesha ni polisi ndio wanawateka hao watu au ni watu wengine binafsi. Hivi kama ni polisi, maybe ninyi kama kituo cha haki za binadamu mnaweza mkachukua hatua dhidi ya polisi, because at least polisi ni watu ambao wanajulikana.
Matukio ni mengi, nashukuru umetaja hilo moja, lakini matukio ni mengi sana sana. Kwa miaka tu miwili na inakaribia 100 matukio ambayo tumeyafahamu sisi kupitia vyombo vingine, lakini pia kupitia sisi kuwasaidia moja kwa moja. Ni mengi, na katika hayo unakuta asilimia kubwa wanakuta walikamatwa bila kufuata utaratibu, wakaweka kizuizini na polisi bila kufuata utaratibu. Wengine unakuta ni ujambazi wa kawaida au ni uhalifu wa kawaida, na mengine ni watu. Sasa yale ya watu binafsi ni machache, sio sawa na yale ya vyombo na ile kukamatwa bila utaratibu. Kwa hiyo kitu cha kufanya, ndio maana nikasema independent au tume huru ya kuiangalia polisi itafaa, lakini pia wizara ya inayohusiana na masuala ya mambo ya ndani inaweza ikasaidia sana kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama, kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inataka serikali igarantii usalama wa raia wake. Lakini kama sasa ndugu yako amekamatwa nyumbani, haonekani, hujui kafariki au amefariki, hujui uandae mazishi au vipi, unakuwa hauko salama na jamii nzima inakuwa haiko salama. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana. Ndio maana siku ya leo tukasema tunapoadhimisha hii siku pia tutoe wito hali iweze kurekebika. Lakini kitu kingine ni hiyo swala la huo mkataba kuridhia, kwa sababu matukio yapo na Tanzania kwa kweli tunatia aibu kwenye hilo eneo. Kwa hiyo inatakiwa turidhie ili kuonyesha kwamba tuna nia ya dhati ya kukomesha matendo hayo.